Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Klabu ya soka ya Simba jana iliweza kufanya mazoezi bila kocha wake mkuu Mbelgiji Patrick Aussems. Hii ni kutokana na yeye kuweza kusafiri kuelekea kule nchini Ubelgiji ambapo ameelekea huko kutokana na matatizo ya kifamilia. Jana kwenye mazoezi yaliyofanyika katika viwanja vya Boko Veterani, Aussems hakuonekana kwenye mazoezi na mazoezi yalisimamiwa na kocha msaidizi wa timu hiyo, hapa namzungumzia Dennis Kitambi, ambaye ndiye aliweza kuendesha program na mazoezi kwa siku ya jana. Taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao kwamba Aussems amepata ruhusa ya siku kadhaa ya kwenda kule nchini Ubelgiji kuweza kutatua matatizo yake binafsi ambayo yameweza kumkuta hivi karibuni, na taarifa zinasema kwamba atarejea na kuwahi kurudi kabla ya mchezo wa Ruvu Shooting ambao mchezo huo utapigwa tarehe 24 kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Aussems anatarajiwa kurejea hapa nchini Tanzania tarehe 21 ili kuhakikisha kwamba anaiandaa timu na kuelekea kwenye mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Katika mazoezi ya jana sasa, klabu ya soka ya Simba haikutoa taarifa rasmi kwamba Aussems anaondoka kuelekea kule nchini Ubelgiji na atakaa siku ngapi. Kutokana na taarifa hizo kutotolewa, sasa waandishi wa habari ambao walifika kwenye mazoezi ya jana wakaanza kupeleleza na kugundua kwamba Aussems amepewa ruhusa ya siku hizo ambazo zina ruhusa yake inaishia tarehe 21, na sababu ambazo zimeweza kumfanya aweze kuondoka ni kuweza kwenda kutatua matatizo yake binafsi. Nafikiri ni matatizo ya kifamilia, kama jinsi ambavyo imekuwa ni kawaida, mtu akipata matatizo ya kifamilia hawezi kuendelea kufanya kazi mpaka pale ambapo atakuwa ameweza kukamilisha changamoto zake hizo na ataweza kurejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Japo pia waandishi wa habari wengine pia wamehusisha na changamoto mbalimbali kutokana na klabu ya soka ya Simba kutoweza kupata matokeo kwenye mechi mbili za hivi karibuni, kufungwa na Mwadui kule mkoani Shinyanga, lakini pia kuweza kutoka sare na Tanzania Prisons pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pia imeleta tetesi nyingi kuhusiana na safari hii ya Patrick Aussems, lakini tunaamini klabu ya soka ya Simba ni klabu ambayo inafuata uweledi. Kama ikifikia mahali kama wamefika makubaliano ya kukatisha mkataba ama kuterminate mkataba dhidi ya Patrick Aussems, nafikiri taarifa zitakuwa wazi na hawatafanya mambo kama haya yanayosemekana mambo ya kiuniuni. Kwa hiyo so far klabu ya soka Simba imeendelea na mazoezi hapo jana, ukizingatia wachezaji wengi kama Meddie Kagere jana aliweza kurejea alipokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Rwanda, japo timu ya taifa ya Rwanda ikifanya vizuri iliweza kupoteza mchezo na mambo mengine ambayo yalikuwa yakikabili, lakini pia tunashuhudia wachezaji wengi ambao wa timu ya taifa ya Tanzania bado wapo, ambapo wana mchezo wa leo dhidi ya Libya kule nchini Tunisia, lakini pia wachezaji wengine wote ambao walikuwa hawajaitwa kwenye timu za taifa bado wapo na wanaendelea kufanya mazoezi, training programs kama kawaida. Kama tunavyofahamu magolikipa wote wapo, Aishi Manula, Beno Kakolanya, lakini pia kina Wilka, kina Tyrone, kina Gadiel, kina Mzamiru Yassin bado wako timu ya taifa na wachezaji wengine ambao bado wanaitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini nafikiri baada ya mchezo wa leo wataweza kufanya haraka kuweza kurejea kwenye kikosi ili kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa tarehe 24 kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu, Masau Bwire alizungumza jana na vyombo vya habari na kuweza kujitamba na kutoa maneno ambayo ya kejeli sana kuelekea mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kama tunavyofahamu, kwenye Masau Bwire kauli yake aliyotoa jana alisema kwamba kwenye vilabu ambavyo vimemaliza top 4 msimu uliopita ambavyo ilikuwa ni Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans, Azam FC pamoja na KMC Kino Boys ya pale Kinondoni. Kwenye vilabu hivyo vinne, vitatu kati ya hivyo vinne vilivyomaliza top 4 msimu uliopita, msimu huu Masau Bwire ameshavitungua, yani amevipapasa kwa kusema kwamba amevipiga, amevifunga vilabu hivyo, akianza na Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja wa Uhuru, mechi ya kwanza kabisa alishinda bao 1-0, lakini pia akaenda akampiga Azam FC mabao 2-1 kwenye uwanja wa Ruvu Shooting kule Mabatini. Kwa hiyo Azam FC akalala kule kwa jumla ya mabao 2-1. Akaja akamalizana na KMC kwenye uwanja wa Uhuru kwa kumpa kipigo cha jumla ya bao 1-0. Kwa hiyo Masau Bwire amesema kwenye ile top 4 ameibakisha Simba tu na atahakikisha kwenye mchezo wa tarehe 24 anapata matokeo ambayo yataipa sifa klabu ya Ruvu Shooting na kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweka rekodi ya kuvifunga vile vilabu vinne vikubwa ambavyo vimemaliza msimu uliopita vizuri kwa kuweza kumaliza top 4. Kwa hiyo Masau Bwire ameibuka na kauli hizo ambazo zinaleta changamoto kwenye game, lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo Ruvu Shooting imejipanga vizuri na kuona ambavyo wanaweza kuweza kwenda kutafuta alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Simba. Japo Ruvu Shooting kwenye klabu ya soka ya Simba amekuwa ni kibonde sana kwenye michezo, kama utakumbuka michezo ya hivi karibuni amekuwa akichukua goli 5, 7, mbaya wao alikuwa Emmanuel Arnold Oiko, japo sasa hivi hayupo, lakini tunaweza kushuhudia mtu mwingine akaja akaibuka na kuweza kufanya vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo sio kitu cha kujisifu sana kwamba anaweza akaja akaifunga Simba kirahisi rahisi, lakini pengine amejipanga na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuja kutafuta alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Klabu ya soka Simba japo sasa hivi baada ya sare dhidi ya Tanzania Prisons, mashabiki wamekuwa na pressure kuona jinsi gani ambavyo klabu inaweza kupata matokeo na vitu vingine kama hivyo, na sababu nyingi nyingi ambazo zimekuwa zikianalyze, kwa hiyo zinaweza zikawafanya wachezaji wawe under confidence na kuona jinsi gani ambavyo wanalazimika kupata matokeo na wanakuwa kwenye pressure kubwa ya mashabiki ambao wanakuwa wanatizama michezo hii. Lakini so far tunaamini klabu ya soka Simba ina uweledi wa kutosha, ina uzoefu wa kutosha na kuhakikisha jinsi gani ambavyo pressure ya mashabiki huku nje na pressure za mitandao ya kijamii haziwezi kuwaathiri wao kwenye kutafuta alama tatu ambazo wanatakiwa kuzitafuta kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Hichi ndicho kitu ambacho kitaweza kuonesha tofauti ya vilabu vikubwa kwenye professionalism na kufuata zile ethics za mpira wa miguu na klabu ndogo ambazo wao wakipata pressure kidogo ya mashabiki na media na mitandao ya kijamii wanaweza wakaanguka na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufeli kwenye mambo ambayo wanaweza kuyaendesha, au sio? Kwa hiyo mchezo huu utafuata tarehe 24 mwezi wa 11 kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.